Naam, karibu tena mtazamaji. Sasa imebainika kuwa watu 61 walifariki kwenye mkasa wa mafuriko katika eneo la Mai Mahiu na familia 85 kuachwa bila makazi. Akizungumza wakati wa ibada ya wafu ya wahanga hao, Naibu Rais Rigathi Gachagua alisema serikali imesambaza shilingi milioni 7 kwa familia zilizoathiriwa kugharamia mazishi. Aliwahakikishia wale waliopoteza makazi kwamba serikali itatumia shilingi milioni 300 kuwasaidia kujenga upya nyumba kwenye ardhi watakayopatiwa na serikali.
Majonzi na huzuni ilisheheni katika eneo la Muga, soko Mai Mahiu, kaunti ya Nakuru, wakati familia za wahanga wa mkasa wa mafuriko katika eneo hilo walipoingia mahali pa ibada wakibeba picha za wapendwa wao walioangamia juma lililopita. Familia moja ilipoteza jamaa wanane. Makali ya uchungu wa kuwapoteza wapendwa wao, hata hivyo, yalionekana kupunguzwa kufuatia taarifa ya serikali kwamba itawasaidia kurejelea maisha ya kawaida. Naibu Rais Rigathi Gachagua aliyefika hapa kuliwaza familia hizo aliwahakikishia kwamba serikali itawasaidia iwezavyo.
Sisi kama serikali kuu tumesaidia. Gavana walikuja na MP, tukaongea na rais na tukatoa zaidi ya shilingi milioni 7 ya kusaidia hao familia kwenda kupumzisha wapenzi wao. So every family around here 150,000, wale wa mbali kidogo 200,000.
Gachagua alisema serikali itasaidia familia hizo kupata makazi mapya.
Rais alitoa ahadi ya kwamba shamba itapatikana to settle those families. Na tumeongea na huyu PS wetu wa housing, tumekubaliana Department of Housing itatoa 300 million ya kuanza kujenga manyumba kwa hiyo shamba.
Maoni yake yaliungwa mkono na gavana wa kaunti ya Nakuru Susan Kihika na viongozi wengine.
So Your Excellency, very quickly, as you know, we have 61 people who have confirmed have passed on. So Your Excellency, about 133 people were rescued that were taken to hospitals. 81 were treated and discharged. 41 are still admitted, and 10 have been referred to other hospitals.
Viongozi hao waliwatahadharisha wazazi kutoruhusu watoto wao kuvuka mito iliyofurika wanapoenda shuleni.
Dear people of Nakuru County, let me plead with you. Kama mtoto wako anaenda shule na penye anapitia culvert imebebwa na kuna maji, Your Excellency, I know I'm out of order, but as a parent, I would not risk my child.
Wanaoishi kando ya mito walishauriwa kuhama, huku Wakenya wakihimizwa kujitokeza kwa wingi kushiriki kwenye shughuli ya kitaifa ya upanzi wa miti hapo kesho.
We have young people and young women, young men who have tree nurseries. As you drive along our highways, even in the small roads, we have seedlings. Please spare just some little thing for only 50 seedlings. Plant them somewhere and make sure you take care of them. Million Kenyans. If you only do 50, and even the children do only 10, we can plant 1 billion trees in a day.
Mkasa wa Mai Mahiu umejiri miaka 6 baada ya tukio sawia la bwawa la Solai katika kaunti hiyo hiyo ya Nakuru ambapo watu 48 waliaga dunia. Siku zote hili litasalia kwenye kumbukumbu za wakazi wa eneo hili, huku wakiliona kama jinamizi lililowapokonya wapendwa wao, huku wakiiomba serikali kuweza kuweka mikakati kabambe ili kuweza kuzuia janga kama hili kuweza kutokea tena hapo baadaye. Sarafina Robi nikiripotia KBC kutoka Mai Mahiu, Nakuru County.